Okay, on trending ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na kama ambavyo kila siku nakuambia tunayatoa huko ambapo wanayaweka maisha yao Instagram na tunayaletea na tunakuletea hapa kupitia SamMisago TV. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, kusubscribe na kutana notification ya YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunakuwekea. Kinacho trend sasa hivi ni moja kati ya comment kutokea hapa Bongo kibongo bongo kutoka kwa dada yetu kwenda kwa moja kati ya mastaa wakubwa sana Afrika na duniani. Hapa namzungumzia hitmaker wa ngoma kama Joro na Ghetto Love. Huyu hapa ni WIZKID kutokea West Africa, Nigeria. Na kinacho trend hapa ni comment ya dada yetu ambaye amekuwa akihusisha kile ambacho kinaendelea Tanzania sasa hivi, stori za Diamond Platnumz, baadhi ya watu kumuhusisha na kukopi na kupaste nyimbo au baadhi ya vitu kutoka kwenye nyimbo hizo hapo za mtu mzima WIZKID. So kinacho trend sasa hivi ni hii comment ya Diva the Bawse kwenye official page ya WIZKID huko Instagram sasa hivi. WIZKID alipost picha yake fulani hivi akiwa kama yuko studio hivi, anajiandaa kuingiza verse zake, na Diva the Bawse alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliacha comment yake kwenye posti hii hapa ya WIZKID, na ambacho alikiongea ni kwamba kuna mtu kaiba ngoma zako huku nasikia. So yeye mwenyewe anasikia kuna mtu kaiba ngoma na amefikisha au amemfikishia WIZKID ujumbe huu hapa. Hii ni moja kati ya comment ambazo zimemake headline sana huko Instagram, ambapo Diva the Bawse ameonekana kumshtakia Diamond Platnumz kwa WIZKID kutokana na hizi story ambazo zinaendelea za kukopi na kupaste nyimbo kutoka kwa mashabiki kwenda kwa Diamond Platnumz kuwa nyingi. So na hii comment pia imeunganishwa na kile ambacho kinaendelea kwamba huenda Diva the Bawse hii comment ikawa ni kumshtakia Diamond Platnumz kwa WIZKID kutokana na kutajwa uwapo wa mfanano wa kazi za Diamond Platnumz na WIZKID. Hizi ni kazi ambazo zimetoka hivi karibuni. Hapa nimezungumzia Jeje ya Diamond Platnumz pamoja na Gere ya Tanasha na Diamond Platnumz. So huyu Diva the Bawse ameenda kucomment kwenye page ya WIZKID. Watanzania pia hawakuwa nyuma kumjibu Diva the Bawse, na wao pia waliweza kushusha comment zao, kureply kwenye kile ambacho Diva the Bawse ameweza kukiandika. Wengi wamemuita hater na kumpa majina tofauti tofauti kwa namna ambavyo kila mmoja amekuwa akijisikia. Huwezi kumpangia pia shabiki kusema nini ambacho anataka kukisema. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram, comment ya Diva kwenye page ya WIZKID. Comment yako baada ya hiki ambacho kinaendelea between Diva the Bawse na kwenda kucomment kwa WIZKID akishtaki kuhusiana na kuibiwa nyimbo. Niachie comment yako hapo chini. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV ambayo iko powered na MBet sasa hivi. Ukiwa na line ya Vodacom unaweza kudownload application ya MBet na ukabet bila ya kuwa na bando la namna yoyote. Cha kufanya wewe ni kirahisi sana na ni simple sana. Unatakiwa ku download application ya MBet alafu unazima data yako na unaweza kubet bila ya kuwa na bando la namna yoyote. Ndio maana MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Check sasa hivi kwa information zaidi kupitia website yao ambayo ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi sana. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert.